Na Wizara ya Katiba na Sheria. Sasa swali la Mheshimiwa Dr. Suleiman Ali Yusuf, mbunge wa Mgogoni, kwa niaba yake Mheshimiwa Ali Saleh.
Swali lake linauliza, kutokana na maendeleo ya kiuchumi na kijamii kumekuwa na ongezeko kubwa la makosa katika jamii, jambo ambalo linasababisha mfumo wa utoaji haki pamoja na mahakama kulemewa. Je, kila jaji au hakimu anapangiwa kesi ngapi kwa mwaka? Na je, ni mambo gani kimsingi yanayosababisha mashauri kuchukua muda mrefu? Swali hilo linajibiwa na Waziri Dr. Augustine Mahiga.
Mheshimiwa Spika, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Suleiman Ali Yusuf Mgogoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mahakama ya Tanzania imejiwekea utaratibu ili kuhakikisha mashauri yote yanayofunguliwa mahakamani yanamalizika kwa wakati. Utaratibu huu ni pamoja na kujiwekea malengo ya idadi ya mashauri yatakayoamriwa na jaji na hakimu kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, malengo ni kuhakikisha tunapunguza mrundikano wa mashauri mahakamani, ambapo kwa mwaka kila jaji anatakiwa kumaliza mashauri 220. Mahakimu katika mahakama za hakimu mkazi wa wilaya kumaliza mashauri 250 na katika mahakama za mwanzo 260. Mheshimiwa Spika, pia mahakama imejiwekea ukomo wa muda wa mashauri kukaa mahakamani. Mahakama ya rufani na Mahakama Kuu ni miaka 2, mahakama za hakimu mkazi na wilaya mwaka moja, na mahakama za mwanzo ni miezi 6. Mikakati hii imesaidia kupunguza mrundikano wa mashauri kwa kiasi kikubwa, hususani kwa mahakama za mwanzo ambapo kwa sasa mrundikano wa mashauri ni 0%. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada hizo, bado mahakama zetu zimekuwa zinakabiliwa na changamoto za mrundikano wa mashauri na baadhi ya mashauri kuchukua muda mrefu zaidi. Changamoto hizi zimetokana na idadi ndogo ya majaji na mahakimu ikilinganishwa na idadi ya mashauri yanayofunguliwa katika mahakama zote nchini. Vile vile upelelezi katika mahakama na mashauri kuchukua muda mrefu na mashahidi kutotoa ushahidi wao kwa wakati katika baadhi ya mashauri yanayofunguliwa katika mahakama zetu nchini ni miongoni mwa sababu na baadhi ya mashauri kuchukua muda mrefu mahakamani. Hata hivyo, ninashukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuteua majaji 11 wa mahakama ya rufani na majaji 39 wa mahakama kuu katika awamu ya 5. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Ali Saleh, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kabla ya swala la nyongeza, kwanza nitaka kusema kitu juu ya mfumo wetu huu wa bunge mtandao. Pengine hili linafaa kurekebishwa. Muuliza swali yupo nje ya bunge na swali limekuja, hakuna access ya aliyopewa kuuliza swali kuweza kulipata swali in advance. Kwa hivyo nimesikiliza swali moja kwa moja bila kuwa na taarifa, kwa sababu mwenye swali hakuwa na njia ya kuaccess.
Mheshimiwa Ali Saleh, hilo lilikuwa tulifanya kwa utaratibu mwingine, ni kwamba tu mfumo mtandao unakupiga chenga, lakini hayo mambo yako covered kabisa, kwamba mwenye swali mbunge yeyote kama hayuko bungeni analitaarifu bunge na anataarifu ni nani amuulizie swali lake, na huyo anayemuulizia swali lake anatumiwa majibu yote na kila kitu anatumiwa. Kwa hiyo hayo yote yako covered, mfumo mtandao yani uko kisawasawa. Uliza swali lako Mheshimiwa Ali Saleh.
Asante sana, lakini mwenye swali ndio kaniambia kwamba Hakuna taarifa yoyote aliyoitoa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Alisale, spika akishakujulisha, unamwamini spika, unamwamini mwenye swali ambaye wala bungeni hayupo?
Nashukuru, nashukuru, nashukuru. Nashukuru Mheshimiwa Spika. Dhana ya swali hili ni kwenye haki jamii na kwamba ishu kubwa ni kupunguza idadi ya msongamano. Mheshimiwa Waziri hapa amesema kwamba kuna tatizo la idadi ya majaji au mahakimu. Sasa je, anafikiri katika muda gani itawezekana hali itakuwa inatosha, wizara inajipa muda gani kuhakikisha kwamba hali itakuwa inatosha kiwango cha mahakimu, majaji na kulingana na kasi ya matendo ya jinai? Swala la pili, amezungumza habari ya moja katika tatizo ni swala la ushahidi. Je, Mheshimiwa Waziri hafikiri kwamba kuna haja sasa ya kukazia kwenye suala kukusanya ushahidi, kujaribu kutumia mbinu mpya na za kisasa zaidi ili ushahidi ukamilike na ufikishwe mahakamani kwa wakati ili raia aweze kupata haki?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, tafadhali.
Katika awamu hii ya tano tumejitahidi sana serikali, sio tu katika kuteua majaji na mahakimu, lakini pia katika kufungua mahakama mpya kwenye wilaya mbalimbali. Kwa kufuata utaratibu huu, inaonekana kwamba katika kipindi cha maendeleo cha miaka 5 hii, mafanikio ukilinganisha kipindi cha nyuma imekuwa ni asilimia 33.5. Kwa kutazama mwelekeo huu, ninadhani tutaweza kufikia hatua nzuri tukimaliza mpango huu wa maendeleo ambao tunaona unamalizika mwaka huu, na tukifuata utaratibu tuliokuwa katika mpango uliopita, tunaweza kufikia zaidi ya asilimia 50 kwa kuweza kukamilisha mwelekeo wa ujenzi na uteuzi katika miaka 5 ijayo. Katika suala la upelelezi na mashahidi, mfumo mzima wa mahakama sasa hivi ni kufanya kazi kwa karibu na mtambuka na vyombo vyote vinavyofanya kazi pamoja na haki, hasa Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini pia tumeanzisha utaratibu wa electronic ambapo tunaweza kusajili, tunaweza kupata ushahidi kwa kutumia electronic katika mikoa mitatu sasa hivi. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba mfumo huu wa electronic unaenezwa kwenye mikoa mingine, na kwa kweli umesaidia sana katika kuharakisha mfumo mzima wa kutoa haki, ikiwa ni pamoja na kutoa ushahidi. Asante.